Ni tukio kidogo la kuhuzunisha ambalo limetokea kwenye mtaa wa Kiurei, Arusha, baada ya mama mmoja kudaiwa kumpiga pamoja na kumfungia ndani mfanyakazi wake wa ndani kwa siku mbili bila kumpa chakula mpaka kupelekea kutapika damu na baadaye kupelekwa hospitali na kupoteza maisha. Lakini pamoja na hayo, inaelezwa kwamba mama huyo amempiga mtoto wake pia na vitu vyenye ncha kali na kumuumiza. Lakini chanzo cha hayo yote kinatajwa kwamba ni upotevu wa fedha ambazo zilikuwa kwenye kibubu au kisanduku kile cha kuhifadhia fedha, jumla ya shilingi milioni 1. Lakini kwa mujibu wa mtoto ambaye tumezungumza naye, ambaye ni mtoto huyu mama, amekiri kwamba ni kweli alichukua hizo fedha shilingi 100,000 tu kwenye hicho kibubu na akamgaia mfanyikazi wake shilingi 50,000, na akasema kwamba huyo mfanyakazi hakuhusika kuchukua hizo fedha kama mama alivyodai.
Ilivyopotea ile hela, akaa anatuuliza ndani kuwa kuna hela imepotea milioni ilikuwa kwenye kibubu. Tukaambia si hatufahamu. Akaendelea kuuliza, akasema nawapeleka kituoni, tukaambia ni sawa tupeleke. Baada ya hapo yule Salome akasema mimi nilimuona mtoto wako Sonia amechukua hicho kibubu.
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, mama alikuwa anatafuta nini kibubu. Ile nitafuta kibubu. Mimi kweli mimi ndo nilichukua kibubu nikaweka chumbani. Ile kuja kutafuta tulivyokuja kupeleka nini, mama ndo akasemaje kibubu kilikuwa kina milioni. Ndio ile kuanza kutuchapa, mimi nikamwambia mama mimi ndo nilichukua hela nikampa nini Salome 50,000. Salome ile mama ile mwanzoni alikuwa anabishabisha. Lakini ile tulivyopigwa sana, ilivyofika jioni, ile jioni tulivyopigwa sana, Salome akakiri. Mama akampigia baba akatuacha sisi, tukaambiwaje kaeni hapo chini mtalala mpaka kesho asubuhi. Akamwambia kwanza tena msilale mkae tu, tukakaa. Ile ilivyofika asubuhi akatuchapa tena akatuambia nendeni mkafanye usafi chumbani. Tulivyoenda kufanya usafi chumbani hakutupiga. Baba alivyokuja wakaongea ongea, tukaondoka tukaenda kituoni tukarudi, ndo Salome akasemaje nawapeleka M-Pesa nilomtumia mamangu hela. Wakaenda hadi M-Pesa wakakuta hela kweli imetumwa, lakini mama alivyokuja kusema akasema hela haijafika, Salome alikosea namba. Ndio alivyokuja huku nyumbani wakamuingiza mama akamuingiza chumbani akaanza kumpiga. Ndio ile kucha zikatoka damu zikaanza kuruka. Na akaendelea kumchapa, akaja kumwacha akaondoka kaenda huko chini mianzini.
Nikiwa kama balozi, mimi naitwa Jafet Manangwa, na hili tukio tulisikia, lakini ni jana ndio tumesikia, japo sikuwepo, lakini nilikuja kuambiwa lakini sasa sikupata mtu ambaye nilimuuliza vizuri atoe ukweli kwamba tukio limefanyika hivi na hivi, lakini nasikia kwamba kuna msichana mmoja ambaye alishakimbiaga, lakini huyo msichana sijamuona wala simjui, ila ni tukio ambapo kwa kweli inatutisha kwa sababu haijaitokea, ila ni kitu ambacho hata mimi asubuhi leo nilivyokucha asubuhi nilienda kwa mwenyekiti kutoa taarifa kwamba kuna binti ambaye nasikia alipigwa, alafu sijamuona wala simjui, ila ni mtaa wangu, ukaniambia kwamba na sisi tutafuatilia, tutajua itakuwaje. Kwa hiyo nikiwa kama balozi, kwa kweli inasikitisha sana, japo binti mwenyewe nikimuona simjui, maana hata mimi mwenyewe sio mkaaji sana, ila naambia ni binti ambaye yupogo, ila nilijaribu kuuliza majirani kwamba anaishi wapi na ni kabila gani, lakini ila niliuliza wakati anapigwa mlisikia kilio? Watu wakasema tulisikia kilio, lakini geti limefungwa kwa ndani, kwa hiyo hatukuweza kuruka ukuta tuweze kumsaidia.
Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, lakini pia tumezungumza na jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi, amesema kwamba ni kweli taarifa hizo zipo na wanaendelea kuzifanyia uchunguzi. Pindi zitakapokamilika watakuja na taarifa kamili zaidi. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Kiufupi sasa hivi tumeshawaomba madaktari
Ndio.
tuweze kufanya postmortem tujue chanzo cha kifo chake.
Ndio.
Madaktari wako tayari, askari wetu wako tayari. Tunachosubiri ni ndugu wa marehemu. Huwezi kufanya postmortem bila ndugu zao, ili uchunguzi uwe wa haki.
Ndio.
Ndio.
Okay, labda nimefika pale nyumbani kwa huyo binti na nimekutana na mtu ambaye alikuwa pale na anadai kwamba huyo mama alimfungia ndani huyo mfanyakazi kwa siku 2 bila kumpa chakula huku akiwa anampiga kwa madai ya kwamba alichukua milioni 1 ambayo alikuwa anaweka kwenye kibubu. Hizi taarifa za awali kamanda umezipata?
Swala tunalochunguza sisi ni kifo cha huyo mtu, na kifo cha mtu kinathibitishwa na daktari. Haya ni mambo ya kiuchunguzi, wala sio ya msingi katika kesi hii. Kesi hii ni kama mtuhumiwa alimuua na tumemkamata, tuko naye. Nadhani tuwe wavumilivu, tupate taarifa ya daktari, tutatoa taarifa rasmi.